Siwezi nikakuacha hapa bila kukuuliza, bila watu kusikia chochote kutoka kwako, hasa hasa kuhusiana na kauli ya juzi ya Donald Trump na jana pia kuhusiana na mazungumzo ya kwamba tumezungumza na Iran, wako ready kuongea na sisi, kuna zawadi kubwa wametupa, lakini Iran wamekuwa wakikanusha, nyinyi mnazungumza wenyewe tu, mbona hatujazungumza na ninyi?
Naam.
Hebu niambie, unahisi nini kinaendelea kwenye akili ya Donald Trump?
Sasa Donald Trump, ili ukitaka kuelewa, inabidi umsikilize Professor Jeffrey Sachs. Anakwambia Donald Trump sasa hivi anachanganyikiwa akili, yaani akili yake. Haya sio maneno ya DJ SMA, ni maneno ya mmoja wa profesa wanaoheshimika kabisa duniani na ni wataalamu na ni wabobezi, anaitwa Professor Jeffrey Sachs. Anasema Trump sasa hivi anachanganyikiwa na ameingizwa kwenye huu mtiti kwanza bila yeye kujua ameingizwa kwenye nini, alafu sasa hivi anahaha kwa sababu anaona kabisa legacy yake inaenda kucrumble, kucrash vibaya sana. Na ili uelewe hapo, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe. Trump amekuwa anatoa kauli tofauti tofauti, moja magharibi, moja mashariki. Mfano, juzi kasema nimeongea na Wairani wako tayari, tumefikia hatua nzuri. Sawa. Kabla ya hapo alisema nimeshaua viongozi wote wa Irani, hakuna hata yoyote aliyobakia wa kuongea naye. Sasa utajiuliza alikuwa anaongea na nani? Kabla ya hapo akasema kwamba nimeongea na Wairani, tuko tayari kuiongoza Strait of Hormuz, mimi na Ayatollah. Umeona? Sasa unajiuliza kama ameshawaua yupi, alafu anaongea na Ayatollah. Okay, juzi kaongea akanasema actually aliyeniambia tuingie kwenye hivi vita ni Peter Hegseth. Kama mnakulikutana na video hiyo.
Anamtupia lawama waziri wake tena.
Waziri wake wa nani, wa vita.
Wa vita.
Umeona? Alafu ukirudi nyuma ashasema kwamba tumedestroy launchers zote za missile za Iran, uwezo wao wa kutengeneza mizinga, navy yao yote imeshakuwa destroyed, hawana chochote. Sasa kama ndio hivyo, ina maana jeshi la Iran limekufa, lakini bado tunaona mashambulizi yapo. Kwa hiyo ukiangalia, ndio maana nani akawa anasema Jeffrey Sachs, huyu jamaa anaelekea kudata. Kwa hiyo kaingizwa kwenye sehemu ambayo hajui. Kwa kweli kabisa, mimi analysis yangu, haya ni maoni yangu mimi binafsi, Marekani anatamani sana ajichomoe kwenye hii, ila hajui. Alafu kwa karakta ya Trump ambaye ni Mr. Misifa, inampa wakati mgumu pia kujishusha, kwa sababu yule hana mshipa wa kujishusha. Lakini aliingizwa kwenye hivi vita akitegemea vitakuwa kama 12 day war, na aliambiwa akaaminishwa, na yeye alisema kwamba tunaingia tunapiga boom boom pam pam. Haya maneno anayasema ndio aliyoyasema yeye hivyo, pum pum ting tang, tumemaliza, kwamba tutamua Ayatollah, tutaua viongozi wao wa juu nini ndani ya wiki moja, Wairani watakuja tuta pump iwe regime change, mchezo umekwisha. Lakini wamekuja kugundua wameua viongozi wengi wa Irani. Wairani wako resilient, na walichokifanya Wairani mpaka sasa hivi husikilii tena wakiongelea regime change. Hivi unajua Wairani sasa hivi wanachangishana hela wenyewe kwa wenyewe raia, kwa sababu ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kutokana na hali yao ya kiuchumi. Badala ya kulaumu serikali yao wenyewe wamesema sisi tutaiunga mkono serikali yetu kwa kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sijui kama umekutana na baadhi ya video inaonyesha jinsi wenyewe kwa wenyewe wanasapotiana. Kwa hiyo hakuna cha regime change. Strait of Hormuz mpaka sasa hivi imepigwa pini, na hapo inatafakarisha kwa sababu Iran imewekewa vikwazo miaka 49. Sawa. Iran imefunga Strait of Hormuz siku 20 na dunia nzima imesimama. Kwa hiyo ndio inakwambia resilience ya Wairani ni kubwa kiasi gani. Ila pia naamini kwamba hivi vita viko hatua ya mwisho, kwa sababu wote, Irani anaumia sana, Israeli anaumia sana, na Marekani anaumia sana. Asikudanganye mtu, pamoja na kwamba wanaweza wakapigana, lakini sio kwamba hawaumii. Na kila mmoja anatamani viishe hivi vita. Issue ni kwamba Iran this time kasema, yani kama mbwai na iwe mbwai, lakini nataka nimshikishe huyu adabu kwa sababu kwenye
Asije kurudia tena mchezo wake huo wa kupiga afu ya.
Exactly, kwamba siku zote nyinyi mnaanzisha alafu nyinyi ndo mnamaliza. Sasa this time wamesema nyinyi mmelianzisha, sisi ndo tunalimaliza.
Wakasema kabla ya 12 Days War tulikuwa kwenye majadiliano, kama unakumbuka tulidiscuss kwenye GPS pale. Wakati wako kwenye majadiliano tena wakasema kabisa kwamba tumefikia hatua nzuri, kesho yake tunasikia kuna mashambulizi. Same thing hii hapa. Nani wa Omani yuko Washington anatangaza kwamba Irani na Marekani wamefikia hatua nzuri. Irani alikuwa yuko tayari kuacha kabisa programu yake ya nuclear na kuishut down na kuondoa ile enriched uranium. Kesho yake tunasikia kimewaka. Kwa hiyo wakasema every time tukikaa na nyinyi kujadiliana mnakiuka, alafu mnafanya mnachokifanya. This time sio hicho. Wameweka masharti manne na yanakuwa inaonyesha sasa hivi nani ambaye anasikilizwa zaidi ni Mpakistani. Pakistani ndo anayefanya intermediary. Sawa, kwa sababu ndo mtu ambaye anaheshimika sasa hivi na pande zote mbili. Wameweka masharti manne. Wamesema ya kwanza ni guarantee kwa Marekani na Israeli hawatothubutu tena kuwapiga. Cha kwanza. Cha pili, swala la kudiscuss mfumo program ya makombora ya Iran hawatodiscuss kabisa, kwamba si wapunguze si waache, hiyo hawapo. Cha tatu, wanataka kwamba gharama zote ambazo wameziinkaa walipwe.
Na actually unachokisema hapa, naangalia Al Jazeera hapa, Iran State Media wamezungumza hiki ulichokisema sasa hivi, malipo ya fidia.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ndo masharti manne ambayo yamewekwa. Ni juu ya Marekani akikubali hayo, vita vinaisha. Unaona, eh?
Kuna neno CNN wameshalipata la mchezo wa Trump, wanaita taco, sio ya kalio, TACO. Wanasema Trump always chickens out. Yani analianzisha jambo alafu anachoropoka, lakini wanasema kwenye hii ngoma ya Iran sasa hivi ni ngumu ku chicken out.
Kwa sababu cha kwanza kuhusu CNN kama vile kule kuna Democrat na Republican na media zao zimegawana. CNN iko upinzani wa Trump miaka yote na chama chake, kwa hiyo lazima wataongea hivyo. Kuna upande wa Fox ndio uko upande wa Trump, kwa hiyo watamuunga mkono. Kwa hiyo kwenye media hiyo sishangai kutengeneza maneno kama hayo, cha kwanza. Cha pili kuhusu hii, yani unajua issue iko hivi, it's very simple. Ushindi kwa Marekani na Israeli ni kitu gani na ushindi kwa Irani ni kitu gani? Ushindi kwa Marekani na Israeli ni regime change, kwa sababu walisema tunaingia kwa sababu ya kuleta regime change. Wakishindwa kufanya regime change wamefeli, black and white. Na ushindi kwa Irani ni kusurvive. Wakiweza kusurvive haya mashambulio na hivi vita, ina maana wameshinda, na haimaanishi kwamba atakayeshinda kwamba hajaumia, atakuwa ameumia. Sasa kwa taifa kubwa kama la Marekani litaingia aibu kubwa sana, inakumbushia Vietnam. Watu ambao wanajua Vietnam, Vietnam ilishushia sana hadhi ya Marekani. Waliingia pale wakaanzisha vita, wakapigana, alafu wakaondoka wanakimbia. Waliondoka Vietnam wanakimbia. Kama mtu anaijua movie The Last Platoon, ataona dakika ya mwisho ile wanakimbilia helikopta, wanapanda huku wa Vietnam bado wanakuja. Kwa hiyo it's the same thing. Marekani hivi vita vitamtia sana aibu kwamba taifa ambalo ni superpower duniani limeenda kupigana na taifa ambalo limewekewa vikwazo miaka 47, lakini wameweza kuwadindia na wameweza kukomaa nao. Umeona? Kwa hiyo ni aibu. Sasa unajitoa vipi pale bila aibu? Ndo hicho sasa, hiyo chicken out. Ila this one haina hiyo, kwa sababu unapigana na dogo alafu dogo anakupelekea moto, alafu unaanza kumwambia oya, kausha basi, yaishe basi, ila dogo anakwambia mimi sielewi, yani mpaka kieleweke. Kwa hiyo hapa anachokifanya ni kwamba Trump anawaambia dogo ya kausha basi yaishe basi, tutaongea. Dogo anasema mimi sielewi, yani hapa mimi mpaka nikukalishe, ushazoea sana kunionea. Yes, yani ingekuwa ni amri ya Trump na Netanyahu, hivi vita vilikuwa vinatakiwa vimeshasimama, ila Iran ikasema this time you're not going out on your terms.
Yeah, sisi ndio tunaimaliza vita, sio wewe.
Hautomaliza hivi vita kama unapeleka wewe. Na of course siku tukipata nafasi tutaongelea, lakini mfumo wa jeshi la Iran umetengenezwa in such a way au Hata uwe viongozi wote bado wana uwezo wa kusurvive. Sijui unaelewa? Ndio maana wanaua sana viongozi, lakini jamaa mpaka sasa hivi anaendelea na hii mfumo aliutengeneza. Kuna mtu anaitwa Major General Muhammad Ali Jafari mwaka 2017 na 19, kuna kitu kinaitwa mosaic. Mosaic ni kuunganisha vipande vipande vingi mpaka upate picha. Kwa hiyo ametengeneza mfumo ambao jeshi la Iran una uwezo wa kufanya kazi autonomously, sio lazima itoke kwenye center structure, kwamba lazima itoke kwa kiongozi wa juu. Kila mkoa, kila kamandi, kila division ina maelekezo yake, ina shabaha yake, ina uwezo wa kufanya kazi bila kuwasiliana na uongozi wa juu, na ndio maana wameweza kusurvive na kupeleka mashambulizi kiasi hichi, japokuwa kiongozi wao mkuu wa majeshi wao ameuawa, Ayatollah Khamenei ameuawa, mkuu wa ulinzi ameuawa, sijui nini, lakini so far bado wanaendelea kwa sababu walikuwa wamejipanga muda mrefu, wakijua tutakuja kupigana na adui aina gani. Kwa hiyo Iran wanaweza wakasustain hivi kwa muda wa miezi 3, na sidhani kama Marekani na Israeli wanaweza kusustain hii kwa zaidi ya mwezi mmoja. Na
Sma, nataka nijue kabla sijakuacha, moja kati ya maswali mengi, sijui kwa mujibu wa vyanzo vyako, Mojtaba Khamenei kwa nini hajitokezi?
Naam. Okay. Kwanza inatakiwa tuelewe kuna aina za vyanzo vya intelijensia viko kama 7-8. Sisi huku tunatumia kitu kinaitwa OSNIT ambayo ni open source intelligence, ambayo tunapita sehemu tofauti tunasikiliza, alafu sasa kila mchambuzi kwa uwezo wake wa kuanalyze ndo anafikia conclusion fulani. So kuna taarifa kadhaa ambazo zinasema wakati baba yake alishambuliwa katika mashambulizi yaliyomuua alikuwepo karibu na yeye aliathirika. Hiyo kuna taarifa hizo. Kuna taarifa zinasema kwamba yuko Urusi kwa sababu aliathirika, hali yake sio nzuri, anatibiwa Urusi. Na kuna taarifa zinasema kwamba ameparalyze. Kuna taarifa tofauti. So tangia amechaguliwa, so hatujamuona kabisa. Ila kwenye military kuna strategy, kuna mbinu. Huenda kwa sababu yule ndio kiongozi wa juu kabisa ambaye ndo roho ya Irani, akiuawa na yule au akidhihirika na yule, itawa demoralize sana watu wa chini. Huenda wamemficha sehemu ambayo hakuna electronic yoyote, hakuna simu, hakuna laptop, hakuna chochote. Kwa hiyo ndo maana haonekani kabisa, kwa sababu Waisraeli wana njia tofauti. Mojawapo wana hack CCTV camera kwa sababu ya kujua movement na kuweza kumtafuta mlengwa wao na kumfikia. Wanatumia simu, wanatumia WhatsApp, wanatumia Wi-Fi, wana njia tofauti tofauti. Umeona? Nyingine pia inasemekana kwamba walikuwa wamewekeza maagent wao katika hospitali. Kwa hiyo kama kiongozi wa Irani anapoenda kufanyiwa dentistry, kufanyiwa nani ya meno, wanamchomekea tracker kwenye jino lake. Kwa hiyo wanaweza kumtrack muda wowote, wakati wowote yuko wapi. Nadhani unakumbuka ile issue ya peji ya jinsi walivyoweza kuweka vilipuzi kwenye peji vya Hezbollah. Kwa hiyo wana mbinu tofauti. Kwa hiyo huenda akawa ni mzima, lakini amefichwa sehemu ya mbali sana kuhakikisha there is no room for mistake. Ila kuna uwezekano pia ameathirika, either amefariki au kuna uwezekano pia amejeruhiwa. So far hakuna intelijensia yoyote ambayo ni conclusive, tunaita actionable intel, yenye kuweza kuthibitisha hali yake ikoje. So far watu wanachoongelea ni speculation. Kuna zingine zina uzito kutokana na wale watu wana access. Mfano mtu ukimsikia mtu kama Larry Johnson ambaye alikuwa ni former CIA analyst, akikwambia jambo yeye ina maana ana sources zake za ndani, huenda akawa amezipata akikwambia, lakini pia ujuzi wake, kuna vitu akikwambia vina uzito kuliko akiongea mtu wa kawaida ambaye hana access ya intelligence community. Umeona eh? Kwa hiyo kuhusu Mojtaba, so far rumors ni nyingi, hazifahamiki.
Nataka nijue pia nani ambaye tunasema who is calling the shots, nani sasa ambaye kwa Iran sasa hivi ukimtoa Mojtaba ambaye ndo pengine anaamua bana tunaenda mwelekeo huu, nani? Ni speaker yule Ghalibaf au?
Kwa kweli sina uhakika kwa sababu Moja ya mbinu ambayo huenda ikawa inatumika, the people who are calling the shot, they are behind the scene, hawajulikani kwa sababu ya safety yao. Alafu ambao tunawaona huku nje wako kama sura ya kuweza kuinteract na dunia na raia na kila kitu. Kwa hiyo huenda wale watu ambao ni shot callers kwa sababu ya kiusalama wao wasiweze kulengwa na nini, hiyo ya kwanza. Ila ya pili, ukielewa kwamba hivi vita Wairani wamekuwa wanajipanga kwa zaidi ya miaka 40 kwa sababu ya hivi vita, utaelewa kwamba walikuwa coordinate wanazo, mashabaha wanazo, mizinga wanayo. Kwa hiyo kila division kama tulivyosema, wanatumia mfumo wa mosaic ambao ni decentralized. Kila division ina amri yake ambayo haihitaji tena kupewa tena amri, inatekeleza kwa sababu tayari walishapewa. Wewe mfano kikosi A kuanzia tarehe 1 mpaka 3 utashambulia sehemu fulani. Kikosi B wewe kuanzia Jumanne mpaka sehemu fulani, mpaka Jumatano utashambulia sehemu fulani. Kikosi C, kwa hiyo inakuwa very well synchronized. Na shabaha, asilimia kubwa ya hizi shabaha ni stationary, sio kwamba zinahamahama. Za base za Gulf zinajulikana, nchi za Gulf countries, base za Irani zinajulikana. Na kama unakumbuka kipindi kile tulikuwa tunachambua nani, Hizbullah walitoa picha ya drone kuonesha Israeli unaikumbuka ile tulichambua ile?
Yes, yeah.
Ina maana shabaha walikuwa nazo muda mrefu, lakini pia kuna kutokana na accuracy, Iran amekuwa na accuracy pinpoint ambayo iko beyond uwezo wake. Hii inamaanisha kwamba anawezeshwa na Mchina na Mrusi. Kwa sababu unakumbuka Putin alisema nyinyi mnavyowawezesha maadui zetu dhidi yetu sisi, na sisi tutawawezesha maadui zenu. Kwa hiyo this is payback. Umeona eh? Kwa hiyo so far of course huyu nani aliyeuliwa, Larijani alikuwa ni mtu muhimu sana. Kateuliwa mwingine ambaye alikuwa pia ni kamanda ambaye ana uzoefu sana. Sasa uhalisia kabisa who's running the shots sina uhakika.
Okay, sawa.
Lakini naamini mimi kwamba kuna watu ambao hatuwaoni mbele ya macho who are running these things.